Tuone Bwana Yesu asema nini juu ya kanisa. Andiko inasema nini?
Hatimaye
Biblia inasema ya kwamba katika vita, katika majaribu, katika hukumu tunayopitia, katika mateso na miiba na michongoma, kutengwa na jamii, kutengwa na mzee wako, kutengwa na jamii yako, kutengwa na mama yako, Bwana Yesu siku ya leo anasema ya kwamba hatimaye, yaani neno hatimaye anakuhatarisha katika maisha, katika mateso unayopitia, katika vita unayopitia, katika majaribu unayopitia. Na mteule aseme amen.
Amen.
Na mteule aseme amen. Amen. Kwanza anasema ya kwamba hatimaye, yaani anakuandaa, yaani anakuambia kwamba mahali penye unaenda kuna ugumu wala kuna baraka, lakini utakapoenda jiangalie wala jichunguze na ujipime katika nafsini mwake. Na mteule asema amen. Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba hatimaye, yaani anakuambia wewe pamoja na mimi katika vita na pamoja na dunia ambayo tunayoishi, dunia tunayoipitia, kuna mateso mengi, kuna michongoma, kuna miiba, lakini Bwana Yesu ananiandaa, anasema ya kwamba mtumishi wangu niliyemjua, niliyemtangulia, lazima nimwandae. Maana Biblia ikasema ya kwamba Bwana hatafanya jambo lolote bila kwa kufunulia watumishi wa nani wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa neno la Mungu linasema ya kwamba hatimaye sisi tulio ndani mwa Yesu, sisi tuliyemwamini Yesu, sisi tunayemtegemea Yesu, anasema ya kwamba hatimaye
zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
tusije kuwa hodari katika Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na nguvu zake, tunayemtegemea jina la Yesu, tunayoliitia jina la Yesu Kristo, tusije tukafika mahali tukapoteza tumaini katika ndani ya maisha yetu, tukapoteza tumaini katika neno la Kristo, tukapoteza tumaini katika safari ya uokovu. Na mtu asema amen. Amen. Yesu ataka ya makofi sema amen. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika ndani mwangu, mzidi kuwa hodari katika uwezo ninao, mzidi kuwa hodari ndani yangu. Yaani anakuandaa katika safari, hata licha uko na mateso kiasi gani, licha uko na magonjwa unapitia, licha umetengwa, licha umetengwa na jamii, licha umetengwa na mama mkwe, licha umetengwa na baba mkwe, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hatimaye, na mteule asema amen. Amen. Kwamba uliposimama katika njia ya haki, uliposimama katika neno la Kristo, ukatengwa na watu wengine, lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba usije ukaangalia hao ukaogopa, bali uwe hodari katika neno la Mungu. Mpe Yesu sadaka ya makofi na useme amen. Amen. Yesu makofi sema amen. Sema amina. Sema amina. Kayange Yesu, kayange, haleluya.
Kayange Yesu, kayange, kayange Yesu, kayange, Mwana wa Nyasaye kayange.
Bulamu bwange mukisala, bulamu bwange, haleluya.
Kayange Yesu, kayange, kayange Yesu, kayange, Mwana wa Nyasaye kayange.
Neno la Mungu linakuhatarisha, inasema ya kwamba kama wewe unayoliitia jina la Yesu, kama wewe unamtegemea Yesu, anasema hatimaye usije kuwa hodari katika ndani ya Kristo, usije kuwa hodari katika mateso unayopitia. Yaani anakuelimisha kwamba kama wewe ni mwombezi, simama katika njia ya maombi. Kama wewe ni kazi yako ni kuomba na kufunga na kubomoa laana zote, simama katika njia ya utukufu wa Mungu. Yesu atasimama pamoja nao. Na mteule asema amen. Amen. Naimba hiyo wimbo ya kwamba taa yetu ni Yesu Kristo. Maana Yesu akasema ya kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, na atakapoingia katika nuru ya ulimwengu, nuru yote dunia ilikuwa imejaa giza, lakini alipoingia dunia ikapata mwanga. Na mteule asema amen. Wewe pamoja na mimi tukapata uzima kupitia ndani ya Kristo. Wewe pamoja na mimi ukapata heshima ndogo katika ndani ya Kristo. Sasa anasema ya kwamba hatimaye tusije kuwa hodari katika neno la Kristo Yesu. Na kanisa ambalo linaenda mbinguni liseme amen.
Amen.
Na watakatifu waseme amen.
Amen.
Walio ndani ya Yesu waseme amen.
Amen.
Anasema hatimaye, yaani sisi, yaani ni kama anakuhatarisha katika vita. Yesu akasema kikombe nilichonywea nanyi mlionifuata lazima mtafanya nini? Mtakinywea. Alikuwa anamaanisha nini? Wewe kama unamwamini Yesu lazima uwe na mateso, lazima huu uchukiwe Na watu wengine, lazima uchukiwe na ndugu yako, lazima utengwe hata na mke wako. Na wateule waseme amen. Utengwe na jamii yako yote, lakini utakapotengwa usiogope wala usifadhaike, bali simama ndani ya Yesu. Na mteule asema amen. Maana Biblia ikasema ya kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Cha hekima. Utakapomtumainia Bwana Yesu katika vita, katika mateso, Yesu atasimama pamoja nao. Na wateule waseme amen. Weka mkono wa kuume useme amen. Sema amina. Ndani mwako leo utashinda, maana uko ndani ya Yesu. Ndani mwangu leo nitashinda, maana Yesu ameniandaa. Amen. Unasema amen. Amen. Licha baba yako alikutenga, hata licha baba yako akasema ya kwamba haufai, hata wewe si mwanangu, lakini neno limesema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika ndani mwangu. Maneno ambayo anasema anatamka juu ya kanisa ambao wanaomwamini. Anaongea juu na watu ambao wanaomtegemea Bwana Yesu, na ya kwamba dunia itawatenga, itawachukia, lakini tukae ndani ya Kristo. Tutakapokaa ndani ya Kristo tutapata uzima wa milele.
Amen.
Na wateule waseme amen. Ambao wanaenda mbinguni waseme amina. Ambao leo watashinda laana waseme amina. Ambao wataenda mbinguni waseme amen. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari unaofuata.
11. Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za nini? Za Mungu. Mungu gani? Kama unamtumainia Bwana Yesu, wewe ni zaidi ya vyote. Kama unamtumainia Bwana Yesu, wewe ni zaidi ya kila kitu. Sasa anasema utakapovaa silaha za Mungu, silaha ni nini? Maombi. Na kujua kutubu katika maisha mwako. Useme Bwana nisamehe. Hiyo ndiyo njia moja ya kuvaa silaha. Lakini mwingine hata hajui kusema tu Bwana nisamehe. Yeye anajiona ya kwamba yeye ako sawa zaidi ya Mungu. Lakini anasema hatimaye vaeni silaha zangu ila mjue kupinga nini? Nguvu za giza. Kuna wengine wanaamuka chini usiku na mchana, wanasukuma mapepo katika maishani mwako, wanasukuma kwa ajili ya ndoa yako usiwe na amani, wanasukumia watoto wako usiwe na amani, wanarushia watoto wako mifupa, lakini ulio ndani mwa Yesu usiogope. Sema amen. Watakaporusha watapata Yesu amesimama, yeye ni ngao ya na kigao. Sema amina. Kwanza tunasema ya kwamba taa yange, yeye ndiye taa yetu ambayo tunaomwamini lazima tutashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wateule mseme amen. Walio ndani mwa Yesu waseme amen. Kanisa la Bible Revolution lisema amina. Kanisa la Yesu lisema amina. Leo magonjwa inatoka, hama. Kama ni udhaifu leo, hama. Kama ni wachawi leo, hama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sadaka ya makofi, sema amen. Mstari unaofuata.
Upate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mpate kuweza kufanya, yani kupata uwezo wa kupinga nguvu za mapepo, nguvu za majini. Vile ule mwenzetu alishuhudia kwamba aliona katika njozi alipolala, akaona paka inatokea ukutani, ilipotokea ukutani ikamuelekea pamoja na vita katika maishani mwake. Lakini yeye akajaribu kung'ang'ana na hizo nguvu, lakini katika kung'ang'ana ni kama alikuwa anachechemea katika imani. Ndiposa hii nguvu ikafika mahali akaona kwamba ameanza kushindwa. Ndiposa roho yake inafadhaika. Lakini huyo mtu leo, Roho wa Bwana anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana Yesu. Tutakapokuwa hodari ndani ya Yesu, mapepo inafanya nini? Inaisha. Na mteule asema amen. Hiyo ni roho za majini ambayo wengine wanakaa kwa ajili ya maisha yao. Hii ni nguvu ambayo unasukumiwa na wanadamu. Hiyo ni nguvu ambayo unasukumiwa na nguvu za mapepo usiku na mchana. Lakini wewe utakapokaa ndani ya Yesu utashinda vita. Bwana asifiwe. Kanisa wateule waseme amen. Wateule wa Mungu waseme amen. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Tulio ndani mwa Yesu tunafanya nini? Tunang'ara. Tulio ndani mwa Yesu hatuogopi vita, bali tuko tayari kupambana na vita. Maana Biblia inasema hatimaye tuzidi kuwa hodari ndani ya Kristo. Tutakapokuwa hodari katika ndani ya Kristo, maandiko Bwana Yesu yeye ndiye ngao yetu katika maisha yetu. Na wateule wasema amen. Mstari unaofuata malizia tu.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Maana kushindana sisi kwetu si katika nini? Damu na nyama. Bali nini? Malizia tuone.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bali katika ufalme wa giza Ambaye ulionekana katika mwenzetu waliposema njozi hii, njozi yote, kila njozi iko na department ambayo inasimamia. Lakini tutakapokaa ndani ya Yesu tutajua siri ya mapepo, tutayakemea na tutapata amani na uzima wa milele. Na wateule wasema amen.
Amen.
Kanisa lisema amen.
Amen.
Tutakapokaa ndani ya Yesu tutashinda. Tutakaposimama katika miguu ya Yesu tutashinda vita. Na mteule asema amen.
Amen.
Tutakaposimama katika ndani ya Yesu majini yataisha. Na wateule wanasema amen.
Amen.
Wagonjwa watafanya nini? Watapona. Viwete watafanya nini? Watatembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Walioshikwa mateka watafanya nini? Watapata uhuru. Na mteule asema amen. Weka mkono wako wa kuume useme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Isaya 47 kuanzia penyewe. Tuone Bwana asema nini. Isaya 47 kuanzia penyewe. Hebu soma msomaji tuone.
Kitabu ni Isaya 47 kuanzia penyewe.
Yes.
Haya, shuka aketi mavumbini, ewe bikira.
Soma Yeremia yote ya nini?
Neno la Bwana lililomjia Yeremia
Neno la Bwana lililomjia huyu mtumishi wa Mungu.
nabii katika habari za Wafilisti
Huyu mtumishi wa Mungu katika juu ya taifa la Israeli.
kabla Farao hajapiga Gaza.
Kabla Farao hajakuwa ameshikwa mateka katika wana wa Israeli.
2. Bwana asema hivi:
Bwana Yesu asema hivi na kanisa liseme amen. Kwa maana uko tayari wa kusikia sauti ya Mungu useme amen. Amen. Bwana asema nini? Malizia tuone.
Tazama, maji yanatokea katika pande za kaskazini,
Maji inatokea katika pande ya kaskazini,
nayo yatakuwa mto ufurikao,
nao utakuwa mto ufurikao,
nayo yataifunika nchi
nayo itaufunika nchi na kila kitu kilichomo,
na kila kitu kilichomo, huo mji na wote wakaao ndani yake.
wote wanaokaa katika nchi ya hiyo,
Nao watu watalia na watu wote wakaao.
nao watu wote watalia, hawatakuwa na amani. Kanisa liseme amen. Amen. Mtumishi simama kwanza. Hapa jinsi Roho wa Bwana anavyotufunulia mtumishi wa Mungu. Bwana alikuwa anaongea katika taifa la Israeli ya kwamba wakae tayari, kuna vita inakujia katika taifa la Israeli, lakini watakapokaa wamtumainie Bwana Yesu, huyu Bwana atakuwa ngao na kigao katika maishani mwao. Na wateule wasema amen. Ya kwamba haya huu mto utakapotoka hii upande, mateso itatokea huu mkono wa kuume na mkono wa kushoto na mbele na nyuma, lakini kama utakuwa ndani ya Yesu utashinda vita. Na mteule asema amen. Amen. Na mteule asema amen. Amen. Anasema ya kwamba mito itakuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Mito itatokea, mafuriko yatatokea pande zote, lakini walio ndani ya Yesu, hao huo mfuriko hautawakarikisha katika ndani ya Yesu, bali wataishi katika utukufu wa Mungu, bali watakuwa na neema katika ndani ya Yesu. Sema amen. Waliopanga ya kwamba utakufa wataona unaishi. Sema amen. Walioona ya kwamba utaangamia wataona umesimama. Sema amen. Sema amina. Biashara watasema ya kwamba leo imeisha, kumbe ndio inasimama, unaanza kusaidia watu katika utukufu wa Mungu. Na mteule asema amen. Na mteule asema amen. Maana neno limesema ya kwamba wakaao wote nchi watafanya nini? Watafunikwa. Lakini walio ndani ya Yesu hawatafunikwa, bali watasimama, watang'aa na utukufu wa Mungu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amina. Amen. Zaburi 12 mstari mdogo wa 5. Tuone Bwana asema nini nikimalizia maandiko. Katika jina la Yesu.
Zaburi 12.
Mstari wa 5 mtoko malizia tuone katika haraka.
Zaburi 12 mstari wa 5.
Kwa ajili ya watu wote, soma haraka Bwana. Katika jina la Yesu.
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge,
Kwa ajili ya kuonewa kwao walio wanyonge, watu walio wadhaifu, wanaomtumainia Bwana, lakini wametengwa na jamii, lakini wametengwa na ndugu zao, lakini wametengwa na katika mambo ya familia, lakini wanaomtumainia Bwana Yesu, walio ndani ya Yesu, watu ambao wamedharauliwa, Bwana anazungumza pamoja na maisha yao, na mteule asema amen. Amen. Sadaka ya Mungu kusema amen. Amen. Kwa ajili ya kuonewa kwa wanyonge wenye hawajiwezi, kwa ajili ya kuonewa kwa watu ambao hawajiwezi na jambo lolote. Bwana anasema juu ya hao watu, mtu ambaye ametengwa na mama mkwe, mtu ambaye ametengwa na baba mkwe, mtu ambaye ametengwa hata na mzee wake. Bwana anasema nini? Mpe Yesu sadaka ya Mungu, sema amen. Amen. Malizia tuone katika utukufu wa Bwana.
kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji,
Kwa ajili ya kuugua kwa vilio vya mateso ya kunung'unika kwa kulalamika kwa, Bwana asema nini?
Sasa nitasimama.
Bwana Yesu anasema yeye atasimama. Sema atasimama.
Atasimama.
Simama juu, sema atasimama. Simama juu, sema atasimama. Simama juu, sema atasimama. Sema amen. Sema amen. Kama ni uchawi hama. Kama ni urogi hama. Kama ni majini hama. Kama ni laana hama. Toka! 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 Katika
Jina la Yesu Kristo.
Tuketi sasa katika utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kuonewa kwa Bwana asema nini? Malizia tena katika utukufu wa Bwana.
Nitamweka salama yeye.
Nitamweka salama yeye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitamweka salama. Sema salama. Sema salama. Sema salama. Bwana asema nitakuweka salama. Bwana Yesu asifiwe. Nani kama Yesu? Hakuna mtu kama Yesu. Hakuna mfalme kama Yesu. Hakuna mtu mwenye rehema kama Yesu. Na mteule asema amen.
Amen.
Ndani ya Yesu tunaburudika. Ndani ya Yesu tunapata kufunguliwa. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo. Malizia tena.
6. Maneno ya Bwana ni maneno safi.
Kwa ajili ya kuonewa kwa wanyonge, kwa wale wahitaji. Lakini Bwana anasema atasimama. Atakaposimama, Bwana anazungumza pamoja nao. Bwana atasema pamoja nao. Na anakuja, anawahakikisha, anawaambia ya kwamba kama unamtumainia yeye, hakuna mganga ambaye atakuwa katika maisha yako afaulu. Na mteule asema amen.
Amen.
Kanisa la Mungu lisema amen.
Amen.
Lakini usiniambie kwamba ulikuwa ndani ya Yesu lakini mganga akakushinda. Wewe ni muongo. Mimi ni muongo. Wewe ni muongo. Yesu ni zaidi ya kila kitu. Yesu ni zaidi ya kila nguvu zote. Hata majini yanatambua kwamba Mungu ako na nguvu zaidi. Hata waganga wanajua kwamba Yesu ako na nguvu kupita kila kiasi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wateule wasema amen.
Amen.
Kanisa la Mungu impe makofi iseme amen. Kwa maana maneno ya Mungu ni maneno safi. Maneno ya Bwana Yesu ni maneno yaliyonyooka, haina kutu katika ndani yake. Maana Biblia ikasema ya kwamba unabii wote ulionenwa katika maandiko itatimizwa, halitatoweka hata nukta moja, lakini mambo ya dunia hii yote itapita. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno litasimama, neno
Neno litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
neno, lakini neno. Amen.
Neno litasimama, neno litasimama.
Paza sauti. Neno abaya
Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
ndani ya Yesu. Mama, nataka nikuhakikishe kama uko ndani ya Yesu uko salama. Sema amen.
Amen.
Sema salama. Sema salama leo. Sema salama leo. Lakini andiko linakuja linathibitisha, linasema ya kwamba atai kitambo kitoka atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi katika nini? Ataishi katika imani. Lakini roho isitayo Bwana hana furaha pamoja nayo. Na sisi hatumo miongoni wale wasitao na kupotea, bali tumo miongoni wale wanaotupa tumaini siku zijazo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa namna gani kama uko ndani ya Yesu, kila kitu iko sawa. Neno la Mungu litasimama, mambo ya dunia itapita, ishara itapita, manabii watapita, watu wote watapita, manabii wa uongo watapita, lakini neno la Mungu liko pale pale. Na mteule asema amen. Na mteule asema amen. Na mteule asema amen. Mteule asema amina. Na mteule asema amina. Kile vyange vindu ngako una makanyako. Mpe sadaka ya wokovu, sema amen. Sema amina. Ndani ya Yesu Kristo, enda eleza mambo yako ili upewe haki yako, upate neema, upate kufunguliwa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba alipokuja duniani, yeye alikuja kufungua wenye shida, wenye misiba mbalimbali. Alikuja kuwaweka huru, wapate amani, wapate raha ya milele ndani ya Yesu. Sema amen. Sema ndani ya Yesu. Sema ndani ya Yesu. Leo ambia shetani aliyekufunga, niko ndani ya Yesu.
Niko ndani ya Yesu.
Na ninaburudika. Kama ni uchawi leo hama. Kama ni damu ya leo hama.
Katika jina la Yesu toka. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lela Yesu wewe.
Yesu akula
Lela Yesu wewe.
Yesu akula.
Na kuinua Bwana kwa ajili ya neno lako, acha ukatawale Bwana. Kanisa hili naliweka mikononi mwako. Naomba msamaha Kristo katusamehe. Kaa ndani ya maishani mwetu. Tumainie neno lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba.